SMP hapa Simameka presenter kutokea The Real Life TV. Niko na mzee wangu. Mzee, habari?
Salama bana, mambo poa kabisa.
Zima. Kwa utambulisho.
Naitwa Ali Choki, mzee wa farasi, mzee wa tingatinga, mzee wa majina mengi tu.
Si ndio?
Ukipenda unaweza kaniita jina lolote, mimi nasema kwangu mimi ni zuri.
Yeah.
Yes.
Yeah, tunaona Wakongo wengi wamekuja kwenye hii shughuli hapa leo. Kuna kitu gani au kuna ujumbe gani leo hapa?
Kikubwa ni listening party ambayo imeandaliwa leo na Twanga Pepeta.
No, si kuna nani listen party ya nani ya Twanga Pepeta ya kwa ajili ya kunani ya kurelease album ya mpya ya 16.
Lakini vile vile kikubwa zaidi kingine ambacho kipo ndani yake ni kutambulisha utambulisho wa albamu yetu ya 16 tarehe 7 ya mwezi wa 8 pale ndani ya Mlimani City. Kwa hiyo napenda kuambia washabiki waje pale Mlimani City siku hiyo waone. Hii ni listening party ambayo tunaonyesha watu vile vitu ambavyo viko ndani ya album.
Nakuja, unaona umekuja hapa kwenye Twanga Pepeta. Umekuja kujifunza nini?
Mimi kwanza mwenyewe ni mwanamuziki, mwimbaji wa Twanga Pepeta. Yeah, kwa hiyo mwenyewe ni mwenye shughuli mwenyewe ndo mimi.
Si ndio?
Yeah.
Unawapa watu burudani.
Kabisa mwana.
Ndio. Sawa, tunaona kwanza wanatangaza kuhusu Mlimani City kutakuwa na hivi hivi. Hem, tunyoshe vizuri.
Ni uzinduzi wa albamu yetu ambayo itakuwa na nyimbo 16 na itafanyika tarehe 7 mwezi wa 8 Mlimani City. So ni albamu ambayo imekuwa ni ya tofauti sana, yani katika toka Twanga Pepeta tuanze kuzindua albamu, basi albamu hii imekuwa ya moto sana kwa sababu kwanza ina nyimbo tofauti. Yaani mpaka singeli ipo humo ndani. Kwa hiyo sasa hivi yani tumekuja kivingine. Unaelewa? Yeah.
Sawa, unawaambiaje na wale watu ambao labda kuhusu tiketi au nini, unawaonyeshaje kuhusu hiyo?
Ni kwamba tu waje kwa wingi, matiketi tayari yameshatoka yanauzwa, so wakifuatilia peji za Twanga Pepeta wataona kila kitu, bei nini. Ukitaka meza ya watu 10 ni milioni 1, lakini VVIP 100,000, kuna VIP 50,000, lakini kuna kawaida normal ambayo ni 30,000. Kwa hiyo hiyo ya chini.
Hiyo bei ya chini.
Kwa hiyo unaamua unataka meza ama unataka hivyo single wewe.
Yeah.
Yeah, nashukuru sana mwana.
Poa, shukrani kwa time yako. Poa.
Yeah.
Hii ni ya Watanzania au ya Wakongo? Maana tunaona ni Wakongo pia mpo hapa.
No, mimi ni muasisi ya hii bendi, lazima nikuje, walinialika na kuja, hawezi kosa kunialika kwa sababu Tasha Baraka sifamia nene, kwa sababu ya Twanga Pepeta. Kabla Twanga Pepeta ijaanza, sisi ndio tulianzaka wa kwanza, lakini kwa jina ingine MK Sound, na hiyo alikuwa mkurugenzi mtendaji, kakake alikuwa Baraka Msura, alikuwa nani mnataka nini, alikuwa mwenyekiti yeah.
Sawa, tunaona pia kuna masuala ya tiketi nini, unawaonyeshaje labda watu ambao hawajui?
No, matwala tiketi nakaribisha tu watu waje kwa wengi ili wa tiketi waendelee na kununua wapate.
Kwa ndani ya album. Kwa hiyo baadaye wakija siku hiyo ndio wataona kitu kikubwa zaidi ambacho kitakachofanyika pale Mlimani City. Kwa hiyo ndio nia na madhumuni ya leo hii ya kuweza kuwakaribisha wadau.
Shida nini? Yeah.
Malaria tu.
Pole.
Yeah.
Sasa ungekuwa umepumzika au kwa sababu ni shughuli yenu, kwa sababu umeamua kujitoa?
Shughuli ni listening party ya Ça va bien, na mimi ndio mwandishi wa Ça va bien, kwa hiyo lazima nifike.
Lazima ufike.
Yes.
Una ushauri gani labda au unawaambia nini ambao leo wamefika hapa na ambao hawajafika?
Big issue ni kwamba tukutane Mlimani City tarehe 7 mwezi wa 8 tukakamilishe jambo letu.
Hapa sisi huwa kila mwaka ambapo tunahitaji kutambulisha album, huwa tunaitisha wadau kwanza waanze kusikiliza. Alafu baadaye waweze kuipokea. Na baadaye wakija kwenye uzinduzi ndio wanaona kuna kitu maalum ambacho kimefanyika. Isitoshe na kingine tena tunachokifanyisha leo ni kwamba tunahitaji zaidi watu wanunue tiketi. Leo watu watanunua tiketi, tiketi zitauzwa hapa. Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri. Tiketi zipo za aina tofauti, zipo za 30,000, 50,000, 100,000 na milioni 1 kwa meza. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wadau waweze kukaribia.
Tunaona Wakongo wengi mna vibe. Yaani mna vibe, huwa mna vibe. Vipi, unajisikiaje labda?
Mimi najisikia furaha kwa sababu listening party imeitika na watu wamekuja, wadau wamekuja kusikiliza. Kwa upande wangu nasikia furaha sana. Yeah. Kwa muziki wetu wa dansi ni kwamba watu hawajui tu kwamba huu muziki milele na milele huwa hauwezi kufa, bali unayumba tu kwa namna nyingine kama vile miumbo mingine tu. Lakini kufa kwa huu muziki, watu wanasemaga muziki umekufa, inakuwa ni ngumu sana kuweza kufa huu muziki, kwa sababu ni toka enzi na enzi muziki huu upo tu.
Tiketi ya shilingi ngapi utachukua mtu mkubwa kama
Mimi siwezi mjomba. Mimi siwezi kununua tiketi, mimi ni bure, ninunue tiketi ya nini?
support la?
Mimi mwenyewe ni mkurugenzi. Nina bendi yangu ya Bogos Muzika. Na hii pia bendi hii wakati imeanza sisi tunajua. Isitoshe mama yao Asha Baraka alikuwa mkurugenzi wangu wa MK Sound. Itaanza je mimi ninunue tiketi?
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, ujambo?
Jambo mzima?
Kwa afya?
Uko poa?
Niko poa.
Nani huyu? Nani kakuzingatia kodi au bwa mtu?
Ba mtu mwenyewe.
Acha basi. Maua matatu kwake.
Nampenda sana.
Nampenda sana. Sawa, tunaona kuhusu Twanga Pepeta na wewe pia umehudhuria hapa. Hem, tujulishe vizuri au tueleweshe vizuri kuna nini leo?
Leo nimekuja kuangalia Twanga Pepeta, niangalia kina Dogo Rama, Peza Mbutu. Naipenda ile nisikilizie ile tarehe 7 ya mwezi wa 8 itakuwaje. Kwa mimi mmoja wapo pale Mlimani, watu waje kwa wingi, itakuwa iko vizuri sana wakifungua albamu zao takriban ni 16. Kwa hiyo tuunge mkono, tuje tuone Twanga Pepeta, tuko nao mpaka leo. Kwa hiyo tuwape support wapate kusonga mbele.
Nasikia kuna swala la tiketi nini? Wewe umechukua shilingi ngapi?
Nimechukua 100,000 VIP.
VIP.
VVIP.
VIP.
Yes.
Ina watu wangapi hiyo?
Ya kwangu mwenyewe moja ndio.
Ya kwako mwenyewe. Kwa mtu mmoja
Ba mtu ana ya kwake, tumechukua 200,000.
200,000. Hongera.
Kwa hiyo tunaombea waje, zipo iko 30,000, ipo ya milioni 1 kwa watu 8. Kwa hiyo watu waje kwa wingi.
Waje kwa wingi. Support Twanga Pepeta.
Watu support, wa support ndio.